Mambo vipi mzazi?
Bwana poa, nashukuru.
Hongera.
Bwana asante sana bro.
Niambie kwenye movie ya Kashinde, nafasi ambayo umecheza.
Kwenye movie ya Kashinde nimecheza kama dereva wa daladala ambao bosi wangu akiwa Patcho Mwamba. Au sio, ingawaje nilikuwa nimepata changamoto kubwa sana ya kuweza kumrudishia kipato chake halisi kwa makubaliano ya hesabu ya siku, kutokana na makondakta wengi wa kiume huwa wanatamani maisha ya haraka sana bila kufahamu haraka unaweza kukatisha ndoto zake. Kwa hiyo mpaka ikafikia hatua nikampata huyo kondakta wa kike ambaye ni KASHINDE, na mpaka kuwa nimeelewana vizuri na bosi wangu. Kwa hiyo ikawa chele ya pina, wauni wanasema chele ya pina.
Kashinde ni project ambayo imekuwa produced na mwanamke. Niambie ni mara yako ya ngapi kufanya kazi ambayo imekuwa produced na mwanamke?
Hii ni sinema ya pili. Ya kwanza nishawahi kufanyaga ya Faiza Ally, mzazi wa Sugu au sobana. Hivi ni Kiswahili kizuri hicho, poa. Mzazi mwenza yani au sobana ya. Kwa hiyo huyu Kashinde ni producer wa kike wa pili ambaye nimefanya naye movie ya Kashinde ya.
Ni kitu gani ambacho watu hawajui, changamoto ambayo inakuwepo kufanya kazi ambayo inakuwa produced na mwanamke?
Kitu ambacho watu wakifahamu hapo, mwanamke ana sifa ya kuwa mtetezi wa wanyonge, lakini anakosaga sifa ya subra. Alafu mwanamke akiwa anafanya vitu na wanaume, kuna baadhi ya vitu vikiwa haviendi sawa sawa au anahisi haviendi sawa sawa, huwa anahisi anadharauliwa. Kwa sababu mimi mwanamke, mnanichukulia mimi mwanamke, kwa nini mnanifanyia hivyo? Kwa sababu mimi, kwa sababu mimi. Maana kitu ambacho anahitaji watu wa busara sana wawe jirani yake, wakiwa jirani na yeye ili waweze kuwa wanamuelekeza, hapana, hichi umekifikiria tofauti tu, lakini hichi kiko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umenifahamu vizuri. Lakini kwa bahati nzuri sinema hii ameenjoy sana kwa sababu amepata wanaume wengi ambao wana busara. Alikuwa Patcho Mwamba, alikuwa Mzee Jengua, alikuwa mimi. Lakini watu waliompa changamoto producer humu ndani ni wanawake wenzake. Wamempa changamoto, wamemvuruga sana mpaka sinema imefanyika muda mrefu, mpaka leo ndo tumeanza kufanya haya maswala ya hapa. Lakini sisi tulimpa support kubwa sana.
Kazi ambazo umefanya, umeproduce wewe, umeproduce mtu mwingine mwanaume, ameproduce mwingine mwanamke, zozote unatofautisha vipi na hii hapa ya Kashinde?
Nisiwe muongo tu, haina utofauti mkubwa sana, lakini utofauti wake upo kwenye mipangilio, miundombinu, namna ya unakuta toka mwanzo watu wanapanga, lakini walikuwa na lengo moja. Ingawa lengo lisafishi njia, lakini mwisho wa siku taratibu Mungu anabariki na vitu vinakwenda kwa baraka pia. Umenifahamu? Kwa hiyo ina utofauti kidogo tu wa mipangilio, imekaa vizuri kwa sababu sijui watu ni watu ye mwenyewe nahisi ni mtu wa protocol ingawa hajionyeshi, ila nyuma yake ana watu wengi wa protocol, na ndio maana vitu vimeenda ki protocol kidogo. Yes.
Luckness ameamua kufanya uzinduzi wa hiyo filamu yake Pwani na sehemu nyingine za ndani ndani. Bila shaka ana kitu ambacho anatamani kupeleka huko. Kwako kama Gabo, unaichukua vipi kama nafasi na wewe kupeleka hivi kitu kwa watu wengine au watu ambao wapo hizo sehemu huko?
Kikifanywa kitu chochote kile ambacho mimi nipo ndani yake, inakuwa tayari tuna mimi kama nimepeleka au na mimi ndo nimepeleka, ujue, kwa sababu hata haiwezi kufanyika uzinduzi eti mimi nisiwepo. Umenifahamu vizuri? Kitu ambacho watu inabidi wapate elimu kidogo kwenye swala la uproducer. Swala la uproducer ni jukumu jingine tena, hata unapokuja kwenye swala la film unakuja kwenye swala jingine kabisa. Yaani jingine kabisa. Wanaweza akawa producer si lazima awe mwigizaji na vitu kama hizo, na mara nyingi duniani ndio iko hivyo. Sababu industry kidogo ya movie inataka nguvu kidogo kubwa ili mradi kuanza kuwakilisha kitu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama sasa hivi nina kiu ya kuwafikishia watu wangu wa Mbeya au watu wangu wa Arusha, ikaja ikatokea mimi mwenyewe naweza kupeleka product ndapeleka, au ikatokea kuna mtu kajitokeza kule ana kitu anataka kufanya, itakuwa rahisi mimi kukimbilia kama fursa, kwa maana ya kwamba nadaiwa kule Arusha. Kwa hiyo lazima niweze kurudisha ile hekima ya namna hiyo.
Gabo tumeshazoea ni mtu fulani ambaye ukimweka katika sini ataweka kitu fulani cha test. Kuna test yoyote ambayo tuitegemee kuiona katika Kashinde, labda lafuzi hivi?
Na of course watu wategemee hicho kitu. Wategemee kwa maana ya kwamba nimekuwa hivyo kwa sababu tayari nilikubaliana kutengeneza dunia katika dunia yao.
Kwa hiyo tayari nikawa na mfumo wa dunia yangu. Kwa hiyo ili ukiona tu kitu unique unajua kabisa amehusika mtu fulani. Kwa hiyo nimekiweka hicho humo ndani na tulikubaliana, watu wote walikubaliana na mimi, umenifahamu. Na bahati nzuri hiyo ya kuweza kuweka wazo na watu wakalikubali na likafanya kazi.
Hongera kwa Luckness ambaye amefanya uthubutu na amefanya kitu kikubwa kwa kumweka kwenye production mtu kama Gabo. Nini neno lako kwa wanawake wengine ambao wapo kwenye industry? Unadhani labda wanashindwa nini?
Kuna madhaifu kidogo yamekuwa yanatokea hasa kwa wanawake wengi ambao wako kwenye industry, kuto kufikiria sana industry yao, wakafikiria maisha ya kwao binafsi, sababu ni watu wawili katika moja, kuna Gabo alafu kuna Salim Ahmed. Kwa hiyo kuna huyo Luckness alafu kuna Kashinde, unanielewa? Hao watu wawili katika moja. Kwa hiyo watu wakikufahamu katika movie au katika music, hakikisha unawalipa madeni kwenye muziki wako, sio kwenye maisha yako mengine ya kawaida. Na ndio maana watu wengi wanafeli. Lakini producer zamani alikuwa Steps Entertainment, ambao ndio alikuwa rafiki na soko lililokuwepo zamani, kina marehemu Steven Charles Kanumba, kina nani walikuwepo, sio wao walikuwa wametereza kwa namna moja au nyingine kuwachukua wadada warembo kuwaweka katika masala ya kuigiza wasiokuwa wana taaluma ya industry yenyewe. Kwa hiyo wanakuwa wanakosa ule uchungu, hata kesho kishokutwa ana uwezo wa kuendelea na maisha yake, asirudishe fadhila kwenye industry. Inawezekana ikawa ulikuwa ubunifu, lakini pia wale walishindwa kufahamu kama ile fursa watakuwa na deni baadaye la industry. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikakisema kwa haraka haraka bila kuficha maneno ni kwamba kila mmoja awe yuko radhi kurudisha deni kwenye kile kitu ambacho watu wamemjua. Wakikujua kama wewe mwigizaji, jaribu kubaki kule kule kuliko kuanza kufanya vitu vingine vipya, kwa kuna uwezekano ukawachanganya watu au ukaipoteza jamii kwa namna moja au nyingine.
Tunajua mbali na kuigiza, tunajua Gabo pia ni director at the same time. Kwenye Kashinde umeplay part hiyo kama director ama umekuwa tu character wa kawaida?
Nimekuwa character wa kawaida, lakini nimekuwa nimeassist sana. Nimeassist sana kwa sababu director humu ndani alikuwa Salum Majagi. Na Salum Majagi ni director ambao mimi na chemistry naye nzuri, ambao pia amedirect Siabonga. Kwa hiyo nimekuwa nimeassist sana yani. Kwa sababu mimi kidogo ni mbishi kwenye kufanya kitu kizuri. So ubishi tu wa kubishana wa kijinga, lakini ni huaga nasimama kwenye point ya kwamba bana, kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini isiwe hivi? Kwa nini imekuwa hivi isiwe hivi? Nimekuwa nimeshiriki part hiyo sana sana sana.
Kwa character ambayo umecheza ya konda wa dereva wa daladala, niambie umeexperience nini kwenye maisha ya uhalisia, kwamba unaona kabisa kwamba kwenye maisha ya uhalisia mabosi wao wanawakosea madereva ama madereva wanawakosea mabosi wao. Kitu gani ambacho umeki experience kwenye maisha ya kawaida? Tunajua watu kama nyinyi kupanda daladala ama kuishi au maisha inakuwa ni issue sana. Ume experience nini ukafikiria kwamba ese kwenye maisha ya kawaida kama kweli ipo hivi basi mabosi wanakosea ama madereva wanakosea?
Kitu ambacho nime experience kwenye movie ya Kashinde nikiwa kama dereva wa daladala ni kwamba inaonekana kabisa wazi kuna madereva wengi huwa anashindwa kuhesabia tatu, kwamba yeye ni nani, anataka nini au anafanya nini ili iweje. Umenifahamu eh? Kwa hiyo ndio maana kuna ajali nyingi huwa zinakuwa zinatokea kwa sababu wamiliki wa vyombo wengi sio vya kwao. Dereva bajaji, dereva wa daladala, dereva wa taxi, dereva wa Uber. Unanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna akili fulani ambayo mtu huwa hafikiri chombo, hafikiri watu waliokuwa nao ndani ya gari, lakini yeye anafikiria riziki yake tu. Kwa hiyo kuna asilimia kwenye hiyo 100, kuna asilimia kama 60 na kitu madereva wengi wanakuwa wanazingua. Alafu pia kuna asilimia zilizobaki mabosi wengi wanakuwa si waelewa, ndio maana hata wanawafanya madereva wanafanyaje? Wanazingua.
Hongera kwa Februari 23 Zifu. Niambie zile quotation ya yale maneno ambayo ulienda nayo, quotation ya maraisi, ni kitu ambacho ulikipanga kwa kujua kwamba mimi Gabo nitashinda, ama ni vitu ambavyo huwa uko navyo kichwani?
Kwa haraka haraka ni vitu ambavyo mimi niko navyo kichwani naishi navyo, kwa sababu mimi nasoma sana vitabu na vitu kama hizo. Hata ukiangalia page yangu Instagram, maneno yangu ambayo nayaandika unaona kabisa ni maneno ambayo yametukuka kwa namna moja au nyingine. Lakini Waga nina kitu ambacho waga ninakipanga, waga ninapanga speech ya best male actor. Yaani nikiwa best male actor kuna speech nitaitoa, lazima nitakuwa niliiandaa. Umenifahamu vizuri? Lakini kufanya speech kama ile imekuwa naishi hivyo, sharti ujibu kawadhi ndipo zitendeke kazi, kwa mantiki ya kazi na ubazazi haitakuwa kazi. Naishi hivyo mara nyingi. Jua sanaa ya fasihi inafikirisha na inajenga bongo zenye tafakuri jadidi. Sasa kuna wasiwasi dhima hii ikaanza kunajisiwa baada ya sanaa yenyewe kuanza kufanya kunajisiwa. Umeelewa? Kwa hiyo huwa naishi humo, nasoma, nafanyaje? Kwa hiyo niko hivyo kama mwana falsafa. Sasa mimi ni mwalimu, ndio maana unakuta sehemu yote mtu anakwambia mwalimu, mwalimu, mwalimu. Nipo hivyo, unajua. Ni maisha yangu yale. Huwa nayaishi. Kwa kushusha tu hivi ni kutulia tu na kuweza kushusha kwa namna moja au nyingine. Yapo.
Shukrani.
Bwana bless.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.